Yanga ni ya kwetu wote wananchi. Kama wewe ni Mtanzania, wewe ni mwananchi. Karibu katika timu ya wananchi Tanzania.
Ameridhika na
saizi yake,
uwezo wa Yanga. Kama unavyoona na jezi yake ya Simba na
Kama mnavyoona, huyu ni mshabiki wa Simba Sports Club, ameamua kusilimu leo na kuamua kuingia kwenye klabu yetu ya Young Africans.
Watarudi moja moja.
Hata utupa mwenyewe chini.
Ah, hiyo
Tutahifadhi, waseme kwamba tumechafua nembo yao.
Kumbukumbu yake.
Hiyo tutahifadhi.
Hasa inabidi aseme Simba basi.
Ataongea mwenyewe.
Mwamba atasema. Mwamba atasema. Huyu hapa.
Mwamba kama mwamba oyo.
Yanga ndio timu ya wananchi.
Mbona umependeza?
Huyu
Jezi yake, mpe jezi yake.
Upande una hakimu upande wa kulia.
Alafu jezi yake bado mpya kabisa.
Ning'inize juu. Labda tumpe nafasi.
Kwanza leo naweka chini.
Bwana, twende kwenye
Tumpe nafasi.
Karibu, karibu, karibu.
Ngoja, anaongea mwenyewe. Hebu ongea ndugu yangu.
Anaitwa nani? Ametokea wapi?
Imekuwaje?
Na Ye mwenyewe ndo ataeleza.
Imekuwaje?
Bwana, na kofia hii.
Bwana, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Moses maarufu
Chukua kofia hii hapa ya Yanga.
Chukua na kofia
Hii itaishika kwa sasa hivi. Moses,
Mimi naitwa Moses Francis Ndunguru.
Ndio.
Natokea
Mapinga Bagamoyo.
Mapinga Bagamoyo.
Yes.
Mgeni wetu kutoka Mapinga.
Kwa hiyo mimi nimeona ujanja ujanja umekuwa mwingi kwenye timu yetu. Kwa hiyo na kwenye mpira wetu sasa hivi
Unaiweka kwanza leo.
Ngoja tutakujibu. Anaenda kulipia kadi.
Kwanza leo mwachie chini.
Mimi labda anaenda kulipia vijana wengi tunazaliwa tukiwa Yanga, ila kutokana na vinywaji vikali na mambo yasieleweka, ndio maana wengine wanakuwa Simba, lakini kila mwananchi ni Yanga
Kabisa, hiyo haipingwi.
Kila mwananchi ni Yanga.
Ukiwa timamu ni humo tu.
Kwanza leo
Pombe kali hizi ndio inafanya watu wengi
Wewe niwaambie, niwaibie siri. Huyu bwana huyu leo kamuona injinia yuko na beki namba 2 wetu mpya Arafat Hakimu kutoka PSG. Ya nini mie? Tabu ya nini mie?
Kwa hiyo
Aje mwenyewe.
Linalofuata hapa ni
Ujao hatari Arafat Hakimu namba 2. Yao yao ile. Tumsogea sisi namba una macha Pacome.
Mwenyekiti wa Mwenyekiti wetu influencer akimuongoza huyu kwenda kumpeleka kubadilisha wanachama wa Yanga rasmi.
Jamani.
Hiyo jezi ya Simba
Imetosha.
Tunaingia makao makuu ya klabu yetu akapate kadi yake ya wanachama.
Aone jinsi gani ni klabu kubwa, ni klabu ambayo
Umeona?
Kama hiyo.
makubwa katika wanachama.
Aenda kuchukua na kadi kabisa leo.
Na kombe hili uliliona tu kwenye video. Hamkuwahi kuliona.
Ili
Hili ndio kombe letu jipya NBC Premier League.
Hili huwezi
Haya, tumuulize swali. Kule uko unaenda ofisi gani?
Kule huwezi kulikuta kwenye jengo letu.
Kule uko unaenda ofisi gani?
Akijichanganya anaingia Sandaleni kununua jezi.
Tuweke vitu vyako.
Utapata picha hapo.
Unaona kitu?
Pata picha, pata picha na kadi uweze kupata.
Hii hatari.
Kadi yako ya wanachama pale mambo yaende.
Hii ndio kombe hili hapa. Ile misimu mitatu ishakuwa la kwetu.
Haya, karibu ujipatie kadi ya
Kombe jipya, mwali Mwali mpya.
Hili hapa hili.
Mwali mpya NBC
Kwenye ofisi zetu za
Akaniambia bwana Godi, nimekuja kwanza nimefanya mimi nataka kuwa mwanachama halali wa Yanga na nataka kadi yangu leo sasa hivi. Nikamwambia kadi inapatikana ndani. Kwa nini umevaa jezi ya Simba na unataka kuwa mwanachama wa Yanga? Anasema mimi Simba basi. Kwa maamuzi wako, mtoleeni kadi yake ya wanachama, lipia hapo na maisha yaendelee.
Nadhani hiyo si Kiswahili.
Bwana mkubwa, taratibu zote zinabaki Ugura.
Bwana, sio utakuacha hapa, ukitoka tutakutana nje.
Ukimaliza njoo nje na kadi yako hapo, upige picha na makombe vizuri.
Sasa hiyo mimi nimepewa namba yake.
Kaka.
Niangalie shule ya Bonyokwa namba yake. Sasa hiyo
Manenda.
chuo gani nipigie kile chuo?
Tuweze tunaweza hapo tunakuta. Bwana mwananchi mwenzangu, Huyu alikuwepo Simba lakini kaamua kuipata furaha.
Ingia sasa.
Na hajakuja tu kwa ajili ya maneno maneno. Kaja kwa ajili ya kuishabikia Yanga, lakini pia kwa vitendo. Kitendo chake ni nini? Kadi ya wanachama. Kadi ya wanachama. Sasa wewe unashabikia Yanga lakini huna kadi ya wanachama. Mwenzako huyu leo ndo kwa mara ya kwanza kavaa jezi, kwa mara ya kwanza kaja Jangwani na kwa mara ya kwanza kapata kadi yake. Yaani huyu mtu wa maana kweli kweli kuliko hata wewe ambaye unavaa jezi yako kutoka barabarani, mwakani tuna nani? Mwakani sisi tuna nani? Ila hii una. Wewe mnafiki. Ila huyu kaonyesha mapenzi ya dhati. Kadi hapa. Kwanza unahujumu kadi. Wewe unamwona rais yule pale anaenda kumchukua Arafat Hakimu kule beki wa PSG. Kadi wewe una.
Ujanja.
Ujanja uwapa.
Kadi bila malipo ni mzigo.
Unajua kuna kitu kingine pia ambacho tunapaswa kukijua.
Sawa.
Tunapokuwa mashabiki hatuzisaidii hizi timu.
Kweli.
Lakini unapokuwa mwanachama maana yake na sisi tunakuwa ni sehemu ya hizi timu kuzisaidia. Sasa ilipokuwa kule, ina maana viongozi wetu hawahitaji wanachama, wanahitaji mashabiki peke yake. Kwa sababu tumejaribu kutafuta kadi kwa muda mrefu tunazikosa. Umeona? Sasa sisi hatuhitaji kuwa mashabiki ambao yani mwanamume mwenzetu atufanyie kila kitu, au sio? Tunahitaji furaha. Kama tunahitaji furaha, lazima furaha tuigharamie. Ndio, au sio? Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu kadi yangu nimeipata na tutagharamia, kwa sababu sisi tunahitaji furaha kwenye Yanga, lazima tuigharamie. Kwa hiyo jamani, wana Yanga wengine wote, yani swala la kuigharamia timu maana yake ni lazima upate kadi, uwe mwanachama, uwe sehemu ya timu. Kwa na mimi nimefurahi tena huyu jamaa mimi ndo alikuwa ananikera sana kutuita
Bana, madunduka sana. Nakukabidhi namba, utawasiliana naye na kuanzia leo wewe tawi lako lile na kwenye hili ishu za hamasa watu kitaka uongozi wote utapata pale na utakuwa pamoja na hamasa na uongozi. Karibu Yanga.
Mimi nasema kwamba hii sio kama labda wengine mnaweza kusema yule Yanga mwenzao wa tangu zamani. Hapana, huyu ni mtu wa Simba na ni mshabiki wa Simba. Alitaka kadi ndo za wana.